Ebwana, na hii ni part 2 ya shirika la NASA, shirika la NASA linalojihusisha na mambo ya anga za juu. Unakumbuka tulipoishia, basi tunaendelea pale pale tulipoishia. Tulipoishia, tuliishia baada ya kutambua teknolojia mbalimbali zinazotumika kwa ajili ya kupeleka vyombo nje ya sayari. Sasa na hapa leo tutaendelea na changamoto mbalimbali walizokumbana nazo wakati wanapeleka hivyo vyombo huko nje ya sayari. Tuendelee, utakuwa pamoja nami Clever Nyeru. Asanteni, karibuni sana. Kila kitu huwa kina changamoto zake. Hebu tuzichambue kwa baadhi ya changamoto walizokumbana nazo wakati wakiendesha hizi misheni zote tatu. Misheni za Apollo 11, Voyager na Curiosity zilikabiliana na changamoto nyingi kabla, wakati na baada ya kuzinduliwa. Hebu tuangalie baadhi ya changamoto hizi na jinsi zilivyoshughulikiwa. Tukianza na misheni ya Apollo 11, moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni kutua salama kwenye mwezi. Kasi, pembe na umbali zilipaswa kuwa sahihi kabisa. NASA ilitengeneza mfumo wa kompyuta wa hali ya juu na programu za kudhibiti kutua kwa usahihi. Pia wanaanga walijifunzwa kwa kina jinsi ya kudhibiti moduli ya mwezi kwa mkono ikiwa kuna tatizo lolote. Changamoto ya mawasiliano pia ilikuwa ni moja ya changamoto kwenye Apollo 11. Kufanya mawasiliano na dunia wakati wa mission ilikuwa changamoto kubwa kutokana na umbali mrefu. Sasa NASA ilitumia antena kubwa za kupokea ishara kutoka mwezini na kuzirudisha duniani. Pia walitumia satellite za mawasiliano ili kuboresha uunganisho. Tukija kwenye mission ya Voyager, kusafiri kwa umbali mrefu sana kunamaanisha kwamba Voyager ilihitaji kuwa na chanzo cha nishati kinachodumu kwa muda mrefu. NASA ilitumia jenereta za nishati ya nyuklia ambazo ziliweza kutoa umeme kwa miaka mingi. Kutoa maagizo kwa Voyager wakati ilikuwa mbali sana na dunia ilikuwa changamoto kubwa. NASA ilitengeneza programu za kompyuta zilizowezesha Voyager kufanya maamuzi yake mwenyewe katika hali nyingi. Tukija mission ya mwisho ambayo ni Curiosity, kutua salama kwenye Mars ni vigumu sana kutokana na angahewa nyembamba na mvuto mdogo wa Mars. NASA ilitengeneza mfumo wa kutua unaoitwa Sky Crane ambao ulishusha Curiosity kwa kutumia kamba kutoka angani. Kufanya kazi katika mazingira magumu ya Mars kama vile vumbi na mabadiliko makubwa ya joto ilikuwa changamoto kubwa kwa vifaa vya Curiosity. NASA ilitumia vifaa vilivyoundwa kwa ajili ya kuhimili hali mbaya za anga za juu. Kwa ujumla, NASA ilishughulikia changamoto hizi kwa kutumia mchanganyiko wa teknolojia za juu, uhandisi na ubunifu na mafunzo makali kwa wanaanga na wahandisi. Unaweza ukawa unajiuliza, je, kuna umuhimu wowote wa misheni hizi kwa sayansi na kwa mwanadamu kwa ujumla? Misheni za Apollo 11, Voyager na Curiosity zimekuwa na umuhimu mkubwa sana kwa sayansi na kwa wanadamu kwa ujumla. Hebu tuangalie kwa undani zaidi. Misheni hizi zimetupa data nyingi kuhusu sayansi, mwezi na hata pia mipaka ya mfumo wetu wa jua. Hii imetuwezesha kujenga mifano bora kwa jinsi mfumo wetu wa jua ulivyoanzishwa na jinsi unavyoendelea kubadilika. Utafiti wa uwezekano wa maisha nyingine. Curiosity kwa mfano imetupa ushahidi wa uwepo wa maji kwenye Mars ambayo ni kiungo muhimu kwa maisha kama tunavyoijua. Hii imeongeza matumaini yetu ya kupata maisha nje ya dunia. Maendeleo ya teknolojia. Misheni hizi zimekuwa kama maabara yanayoruka yakitupa fursa ya kujaribu teknolojia mpya katika mazingira magumu ya anga za juu. Teknolojia hii imekuwa ikitumika katika maeneo mengine mengi kama vile matibabu, nishati na usafiri. Je, ina umuhimu gani kwa wanadamu? Misheni hizi zimekuwa chanzo kikubwa cha msukumo kwa vizazi vingi. Zimetuonyesha kwamba hakuna kikomo kwa kile binadamu anachoweza kufikia.
Kushirikiana katika misheni za anga za juu kumeimarisha ushirikiano kati ya nchi mbalimbali. Hiyo ni faida nyingine. Utayari kwa kukabiliana na changamoto, pia hii ni faida nyingine. Kufanya kazi katika mazingira magumu ya anga za juu kumetufundisha jinsi ya kutatua matatizo magumu na kukabiliana na changamoto zisizotarajiwa. Kwa ufupi, misheni hizi zimebadilisha kabisa uelewa wetu kuhusu ulimwengu unaotuzunguka na zimetufungulia milango ya uwezekano usio na mwisho. Zimetuonyesha kwamba binadamu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa na kwamba uchunguzi wa anga za juu ni muhimu kwa maendeleo yetu kama spishi. Kuna misheni ambazo NASA wanapanga kuzifanya na ambazo bado zinaendelea kufanywa. Hapa tutaangalia misheni zinazofuata za NASA na malengo yake. NASA ina mpango mkubwa wa misheni za anga za juu katika siku zijazo, zikiwa zinalenga kuelewa vizuri zaidi mfumo wetu wa jua, kutafuta maisha nje ya dunia na kuandaa kwa ajili ya uchunguzi wa muda mrefu wa anga za juu. Baadhi ya misheni hizo muhimu zinazotarajiwa ni pamoja na hizo zifuatazo. Mpango wa Artemis. Lengo kuu la mpango huu ni kurudisha mwanadamu mwezini ifikapo mwaka 2024, ambao ni mwaka huu, na kuweka msingi kwa ajili ya misheni za baadaye kwenda Mars. Mpango huu unalenga pia kuwezesha ushiriki wa wanawake na watu wa rangi katika uchunguzi wa anga za juu. Pia kuna uchunguzi wa Mars. NASA inaendelea kutuma rovers na orbiters kwenye Mars ili kuchunguza historia ya maji kwenye sayari hiyo, kutafuta ushahidi wa maisha ya zamani au ya sasa na kuandaa kwa ajili ya kutuma wanadamu kwenye Mars katika siku zijazo. Pia kuna uchunguzi wa Jupiter na satellite zake. NASA ina mpango wa kutuma misheni nyingine kuchunguza Jupiter na satellite zake, hususan Europa ambayo inachukuliwa kwa moja ya mahali penye uwezekano mkubwa wa kuwepo maisha katika mfumo wetu wa jua. Pia kuna uchunguzi wa Venus. Venus ni sayari jirani na dunia, lakini hali yake ya hewa ni kali sana. NASA itaendelea kujifunza kuhusu Venus ili kuelewa zaidi mchakato wa uundaji wa sayari na jinsi hali ya hewa inavyobadilika. Pia kuna telescope za anga za juu. NASA itaendelea kuzindua telescope za anga za juu ili kuchunguza nyota, galaxy na vitu vingine vya anga. Telescope hizi zitatuwezesha kuona mbali zaidi katika ulimwengu wa kujifunza zaidi kuhusu asili ya ulimwengu. Malengo ya jumla ya misheni hizi ni pamoja na kuelewa mfumo wetu wa jua, kupata uelewa wa kina zaidi kuhusu jinsi mfumo wetu wa jua ulivyoundwa, jinsi unavyofanya kazi na jinsi utakavyobadilika katika siku zijazo. Pia kutafuta maisha mengine, kutafuta ushahidi wa uwepo wa maisha nje ya dunia, iwe ni maisha ya zamani au ya sasa. Pia kuandaa kwa ajili ya uchunguzi wa muda mrefu wa anga za juu, kuendeleza teknolojia na miundombinu inayohitajika ili kuruhusu wanadamu kuishi na kufanya kazi katika anga za juu kwa muda mrefu. Pia kuvutia vizazi vijavyo katika sayari na uhandisi. Pia kuvutia vizazi vijavyo katika sayansi na uhandisi. Kuhamasisha vijana kujihusisha na masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati STEM, ili kuhakikisha kuwa tuna nguvu kazi yenye ujuzi wa kutosha kuendelea na uchunguzi wa anga za juu. Kwa ufupi, NASA ina mpango mkubwa wa misheni za anga za juu katika siku zijazo, na misheni hizi zitakuwa na athari kubwa katika uelewa wetu kuhusu ulimwengu unaotuzunguka. Asanteni kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa tunafikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, mwisho wa makala hii ni mwanzo wa makala nyingine nzuri. Usiache kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata habari kila wakati tunapoziweka hapa. Ulikuwa nami mwandaaji na msimuliaji wako, naitwa Clever Nyeru. Unaweza pia kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kama vile Facebook na Twitter na Instagram kama Clever Nyeru ama NYERU TV. Asanteni na chao.